Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi min sifatihi satirul uyubi. Huwa alladhi khalaqana wastafana. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nilikusudia ningaleo nizungumzie muktasari kidogo juu ya swala la ilmu ya pete. Na ilmu ya pete nasikia tu kwa mitandaoni, kila mtu anasema la kwake. Watu wameambatanisha pete na mashetani wa kijini. Watu wamewatuhumu wanazuoni na mashehe kwamba wanavaa pete za majini kwa ajili ya kulinda vyeo vyao. Elimu hii ya pete imekuwa ni elimu mtambukwa, si nitumie lugha hiyo, kwa maana kwamba kila mmoja anayezungumza anavyotaka, lakini bahati mbaya aliyezungumza hivyo anaonekana kwamba hana elimu ya pete, na hata waliomjibu hawajui elimu ya pete, kwa sababu wamejibu kwa ujumla tu ni shirki, lakini wameshindwa kufafanua shirki maana yake nini katika maeneo gani. Wengine wamesema pete ni sunna tu, wakaishia hapo. Sasa mimi leo nataka nitoe faida angalau dakika chache kidogo. Kwanza, huwezi kuzungumzia elimu ya pete kama huna elimu ya madini. Nikisema elimu ya madini sikusudii taaluma za uchimbaji wa madini na aina gani ya madini, hapana. Ni kujua madini na kazi gani katika mwili wa mwanadamu. Hawa watu wa falaki wamehusisha pete na elimu ya majini kwa maana tu ya uwezo wao wa kufahamu mambo, lakini kimsingi ni jambo limekuja kwenye miaka kama 2000 tu iliyopita. Yaani masala ya ilmu ya pete watu walipoiambatanisha na mambo ya kishetani ni haizidi miaka 2000 iliyopita. Watu wa falaki wakachomekea kwamba wakapendekeza watu wavae pete kito hiki kwa sababu hii, kwa sababu hii. Lakini huu ni uongo tu kimsingi, kwa sababu sio kila ambalo limefanywa na watu fulani likawa lina usahihi. Lakini usahihi wa pete, kwanza pete yote ni madini. Iwe pete katika maana ya chuma, silva, shaba au dhahabu, hiyo ni madini katika hizo jamii ya chuma chuma. Lakini pia kuna gemstones, kwamba gemstone ni madini ya mawe ambayo na yenyewe yako ya aina nyingi, aina tofauti. Kwa bahati mbaya, swala la madini, madini ni kitu ambacho kinakaa ardhini. Madini yana mahusiano moja kwa moja na mwili wa mwanadamu. Pengine ningetoa mfano mmoja. Mwanadamu katika mwili wake kuna madini nyingi zinahitajika. Kuna madini chuma, kuna madini joto, sijui madini gani, madini gani. Haya madini yana kazi maalumu, na kazi ya madini kihistoria, madini kazi yake ni kutengeneza tabia ya nchi. Kwa maana basi kila eneo la ardhi utaona linakubaliana na mazao fulani, mazao fulani hayakubali, sehemu nyingine mazao fulani hayakubali, mazao fulani hayakubali. Hili ni suala linahusiana na masala ya quwwatul jadhibia au jadhibiyatul ardhi, yani mvutano wa ardhi au nguvu ya mvuto ya ardhi ambayo wazungu wanasema wanaita gravitation power au power of gravity, yani nguvu maalum ya ardhi ambayo hiyo inasababishwa na madini. Sasa madini yamegundulika kwamba ni tiba katika mwili wa mwanadamu ni zaidi ya miaka 6000 iliyopita. Kumbuka zama za ustaarabu wa Misri, inaanza kustaarabika Misri. Ukisema ustaarabu wa Misri maana unazungumza kabla ya Musa. Misri ndio walioanza kugundua madini ya shaba. Labda nizungumzie. Na wao waligundua madini ya shaba kama tiba katika mwili. Sio masala ya shetani wala sio masala ya majini. Ni masala ya physical benefit, kwamba faida ya kimwili ya kawaida. Faida ya kimwili ya kawaida. Kwa maana basi unapoona mtu amevaa pete, mfano hii pete ya silver. Silver ina madini ambayo madini yake yakiingia kwenye mwili wa mwanadamu huwa cha kwanza kabisa yanasafisha damu. Mvaaji wa silver yote huwa hatutegemei kumuona anapata maradhi kama ya majipu majipu, kwa maana damu imechafuka, maradhi haya huwa hapati. Na ndio maana wazee wetu zamani, hata sisi tulikuta hiyo kwamba mtoto akiwa na majipu mengi wanamtumbua kwa pesa. Ile pesa wanakusudia ile madini ya fedha, wanadai kwamba wanaamini hivyo. Ukifanya vile, ukitumbua, basi pale lile jipu kwanza halirudi tena na unamaliza matatizo ya majipu katika mwili wake. Maana yake ni kwamba madini ya fedha huwa yanatibu maradhi yaliyo ndani ya damu, kwa maana yanasaidia kusafisha damu na kuifanya maradhi ya mchafuko wa damu yanaondoka. Kwa hivyo watu walianza kuvaa madini ya fedha ni karne au miaka zaidi ya 6000 5000 nyuma, wakiamini kwamba ni dawa katika mwili. Kwa nini inahusishwa pete? Pengine watu wengi hapa ndio wanapata tabu. Pete maana yake ni nyenzo inairahisisha kufanya kitu kikae sehemu kisitoke, lakini si maana yake lazima iwe kwenye pete. Unaweza ukachukua haya madini ukatia mfukoni yakafanya kazi ile ile kwa malengo yale yale.
Unaweza ukachukua haya madini ukayavaa kwenye mguu, au ukavaa kama bangili kama wanaovaa wengine, au cheni kwa wale ambao sheria zinawaruhusu wakavaa, bado madini ile itafanya kazi ile ile. Na hiyo ndiyo madini zote. Imamu Suyuti katika kitabu chake Arahmatu fi Tibi ameandika katika mlango wa kwanza kabisa, babul awal, wasomaji wakakiangalie, amezungumzia umuhimu wa kujua elimu ya madini na elimu ya mimea, na amesema kabisa hadha babu ahamu min alabwabi, akasema huu ni mlango muhimu katika milango. Umesikia bwana? Akasema liman yatabahar fi ilmi tiba, fi ilmi tabia, mwenye kutaka kuzama katika ilmu ya tabia, basi ni lazima yasimpite katika ilmu ya kujua madini na ilmu ya mimea. Kaangalie kitabu cha Imam Suyuti kazungumzia madini. Hivyo basi madini zote mpaka gemstone, hizi madini kazi zake tokea zamani watu walikuwa wanatibu kupitia madini, na waganga wa tiba hiyo wapo duniani na walikuwepo sana na wanafahamika kama lithotherapisti. Lithotherapisti hawa ni waganga au matabibu wanaotibu kupitia madini. Kwa hivyo tiba ya madini ni ina nguvu zaidi, wenyewe wanasema ndio tiba namba moja kuliko miti. Sasa kwa sababu Afrika hasa Tanzania huku kwetu sisi madini tunayo, lakini watabibu wa tiba hii kwa sababu hawapo au hata akiwepo, anayepata madini namna hiyo anataka akamuuzie Muhindi, akamuuzie mzungu, akapate pesa anunue gari, lakini wanashindwa kuelewa kwamba madini kazi yake ni tiba. Na hivi ndivyo ilivyofahamika na ndio historia ya madini yalikoanzia. Kwa hivyo unapozungumzia elimu, na ndio maana sisi tumezuiwa kutumia elimu, kutumia madini ya dhahabu wanaume. Kwa nini mwanamume hataki kuvaa dhahabu? Kwa sababu dhahabu akiivaa mwanamke inamsaidia kulainisha mwili. Haya wanasayansi wanakubali hivyo, na hawa marithotherapist wanakubali hivyo kwamba dhahabu akivaa mwanamke ni sawasawa na mwanamke ambaye tayari automatic mwili wake unayo madini mengi yanatokana na dhahabu, hata kama si mvaaji wa dhahabu, anapovaa dhahabu ikibana kwenye mwili wake pale sehemu inasagika, anapata kidonda. Hivyo basi inaashiria kwamba huyo ana madini nyingi ambayo dhahabu inahitaji, yani dhahabu inazalisha madini hayo. Vinginevyo anachokifanya ni kuvaa mavazi ya dhahabu ambayo hayabani mwili wake, kama shanga shingoni, kama cheni, kama na bangili na vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba madini ile ipo nyingi katika mwili wake. Lakini ukija katika madini zingine, kwa mfano sasa tumeambiwa madini ya fedha. Madini ya fedha kama nilivyoeleza kwamba hapo awali watu walikuwa wanayatumia kwa sababu moja katika kazi yake ni hiyo. Na madini ya shaba ni hivyo hivyo. Madini ya shaba yanamtengenezea mtu uimara wa maamuzi na uimara katika matendo. Si masuala ya kishetani, si masuala ya kijini kwamba mtu akivaa pete basi inahusisha na jini fulani. Alafu sasa uongo uliokithiri katika elimu hiyo, hao wanaosema hivyo. Kwa mfano mtu anakwambia ukivaa pete ya kito labda mwenye jina la Esi avae pete labda inatakiwa nyekundu, lakini hawazungumzi nyekundu jiwe gani? Hapa sasa ndo kwenye elimu, kwa sababu tabia ya ruby gem sio tabia ya safaya, sio tabia ya ganeti, sio tabia ya almasi, sio tabia, yani kila madini ina tabia yake, na katika madini zote hizo nyekundu imo. Ruby gem ina wekundu wa aina karibu tatu: wekundu wa damu ya njiwa, wekundu si wa damu ya mzee, si wekundu gani na wekundu gani. Ukija katika kuna red garnet na yenyewe ni nyekundu, kuna red tourmaline ni nyekundu, kuna red sapphire ni nyekundu ambayo imegundulika nani huko Urusi kwa miaka mingi nyuma, kwa sababu sapphire yenyewe ya kiasili ni blue. Blue sapphire ndio original, na ukitoa almasi ambaye ndio kito namba moja, ndio mfalme wa mawe, jiwe linalofuata kwa thamani ni ruby gem, ambaye ruby gem kitaalamu anayevaa ruby gem ni yule mtu ambaye kwanza ruby gem inamtengenezea mtu uwezo wa kuzidisha tabia alionayo. Hivyo wataalamu hawashauri ruby gem avae mtu mwenye tabia mbaya, kwa sababu anaweza akawa anaendeleza tabia mbaya zaidi. Wanapendekeza ruby gem ivaliwe na mtu mwenye tabia nzuri, ukarimu, upendo, mwenye kujitolea, ili tabia yake hiyo ipate kuzidi, kwa sababu moja katika kazi ya ruby gem. Alimasi, mwenye kuivaa alimasi hapati maradhi ya viungo vya ndani, mambo ya moyo, figo, si bandama, si vitu gani. Wataalamu wa lithotherapist wanasema mtu anayevaa alimasi hawezi kugua magonjwa hayo. Na zamani ilikuwa madini watu mpaka wanawekewa kwenye maji, alafu yale maji mtu anakunywa kama vile wanavyokunywa makombe, wanavyokunywa vitu vingine. Na hizi tiba zilianzia katika historia ya zamani, ni Asia ya mbali, kuanzia Afghanistan, Bangladesh, ambayo sasa hivi tunasema ni kusini na kusini mashariki mwa Asia, kama Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, Brunei, Cambodia, India, Indonesia, Myanmar, Nepal, Pakistani, Singapore, Sri Lanka mpaka leo, kwa sababu kiasili huko ndiko madini yalipoanza kugundulika katika karne hizo, na mpaka leo Hawa ma lithotherapist bado wapo katika nchi hizo. Ukienda China wapo, ukienda Urusi wapo, na watu wanatibiwa. Kwa hivyo lengo la jiwe sio lengo la kishetani, ni lengo la linatengeneza tabia za kawaida, yani physical benefit, faida za kimwili. Na ndio maana basi utakuta jiwe, mfano jiwe dogo namna Ruby Gem unaweza ukanunua mamilioni 200, 300, wakati ukichukua kipande cha chupa kama kile kinafanana kwa mtu asiyejua madini anaona sawa. Kwa nini tusiweke hata vipande vya chupa tukavaa? Kwamba tunataka tupate ruby na inanunuliwa kwa gharama kubwa, sio kwa lengo la mapambo tu, wala sio kwa lengo hata nisema sunna. Hakuna sunna isiyo na faida. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali wakati anataka kumuoa Fatima. Ali alikuwa hana kitu. Lakini alipokuja kwa Fatima, alipokuja kwa Mtume kutaka kumuoa Fatima, Mtume akamwambia sasa huna kitu basi walau khatami min alhadidi, huna walau pete ya chuma. Sasa angalia chuma ina faida gani katika mwili? Chuma katika mwili ina faida kwa sababu madini chuma ndio yanatengeneza red blood cells, kwamba ile seli nyekundu za damu. Na mtu mwenye madini chuma kwa mwanamke inamsaidia hata kwenye uzazi, inaondosha shida za uzazi, umwagikaji wa damu kiholela. Sasa Mtume anamwambia Ali, basi huna hata pete ya chuma. Maana yake chuma kinasaidia kumuongezea madini. Kwa hivyo kuna madini, japo madini chuma inapatikana kwenye vyakula kama kwenye maharage, kwenye spinach, kwenye sijui matembele, unapata madini chuma, lakini haiwezi kuwa mengi kama chuma chenyewe kiko katika mwili wako, kwamba kina sense katika mwili, kinaingiza mawasiliano, kinatengeneza vitu katika mwili wako. Na hivyo ndio gemstone zote. Gemstone zote zinafanya hivyo. Ukisoma utakuta hata safaya. Mmoja katika faida ya safaya, mmoja na safaya original ukipata ukivaa katika mwili, kuna magonjwa ndani ya mwili, kuna yanaweza kubadilisha rangi ya safaya. Sio mashetani hayo. Unaweza kuona imekuwa chafu. Kwa nini inakuwa chafu au inakuwa nyeusi? Maanake imenyonya sumu kiasi ambacho sumu ni nyingi katika mwili, inafanya jiwe liathirike. Na ukitaka kujua hilo, tuna jiwe sisi hapa Afrika maarufu sasa hivi, hata Tanzania ukienda Kisarawe hapo yapo, si Handeni kule Lushoto, tunaita yale ma black stone, yale mawe meusi ambayo nyoka kikugonga unakwaruza pale, unachanja, unabandika, linaganda. Baada ya muda likimaliza kunyonya sumu linadondoka, ukileka kwenye maziwa ndio unalikosha, baadaye unaweza kulitumia tena. Lile ni jiwe. Sasa hiyo ndio nguvu ya mawe, sio masuala ya kishetani na uchawi tu. Haya ni mambo yamechomekewa miaka 2000 tu hapa nyuma, wala sio mbali na watu wa elimu ya falaki, lakini si kweli. Na waliokuja kufananisha madini wakayaambatanisha na sayari ni Wayunani. Hawa Wayunani ndio wamesema kwamba labda Ruby Gem ina mahusiano na sayari ya Masi. Kwa hivyo watu wa Masi si watu wenye nyota. Haya ni mambo ambayo yameletwa tu, lakini watu wanapoambiwa pete, pete ina faida za kimwili. Wanaume tumeshauriwa kuvaa madini chuma, madini ya fedha, sio tu kusafisha damu peke yake, inamsaidia mwanamume kulinda uume wake katika masala ya sex. Kama unavyoona alimasi pia kwa mwanamke. Ukitoa masala ya kulinda viungo vya tumboni, alimasi kwa mwanamke inamsaidia, alimasi kwa mwanamke inamsaidia kumpa hamu ya matendo ya kike. Hivyo basi si kweli kwamba madini yanaambatana na mambo ya mashetani kama kwa maana ya pete. Na pete kama nilivyosema ni nyenzo tu ya kufanya, kwa sababu kitu kikishakaa hapa kimekaa vizuri akidondoki. Na ndio maana masonara wa sasa hivi wanakosea. Masonara wa zamani walikuwa wanajua kwamba hili jiwe unaliona hili linatakiwa lijitokeze hapa chini ili liguse kidole chako, ili ile athari ya jiwe ile, kwa maana ile madini yenyewe inatakiwa ile nguvu ya madini iwe imeambatana na ngozi yako kiasi ambacho itaingia kwenye mwili na itafanya kazi. Ndio maana inatakiwa hiki kitu kiguse pete, kiguse kidole badala ya kutengeneza frame peke yake. Lakini ukivaa chuma peke yake ina faida, ukivaa hii fedha peke yake ina faida, kwa sababu mwili wa mwanadamu unahitaji madini na madini yanatoka kwenye ardhi na mwanadamu ni udongo. Hapa ndio tunaelezea sasa uone tabia ya udongo na tabia. Kwa hivyo madini yanatengeneza tabia za kiutendaji, lakini si masala ya kichawi, masala ya shetani. Huu ni uchache wa ilmu, na watu huwa hawafanyi research. Wasome maritherapist ambao wao ndio wenye taaluma ya tiba. Haya mawe, kuna mwingine tiba yake ni mawe tu haya, akikaa nayo tu katika mwili wake yanaondosha maradhi fulani. Kwa mfano, jiwe la safaya linatibu mpaka maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo, kwamba mtu anayekuwa na safaya katika mwili wake huwa ni kinga kubwa ya matatizo ya moyo. Lakini vile vile jiwe la safaya huwa linatibu maradhi ya magoti. Ukisoma hawa wataalamu wa tiba hiyo katika elimu hiyo ya lithotherapy utaona kwamba hata magoti haya safaya inatibu. Alimasi ndio mambo mengi zaidi, pengine muda hautoshi kuelezea, kwa sababu Kwa hiyo si kweli kwamba madini hii mambo ya pete yanaambatana na mambo ya shetani, bali kwamba pete na mawe yana faida ya kawaida katika mwili kwa maana ya tiba, na ni tiba za kawaida kabisa, na ndio asili.